Asiyefanya kazi na asile na afe kabisa.
Asiyefanya kazi na asile.
Rafiki yangu asiyefanya kazi na asile, tafadhali.
Na mtazamaji wangu mpendwa, karibu katika kipindi chetu maalum kabisa cha Asiyefanya Kazi na Asile. Mimi ni Musa Joseph the Big One kuunganisha na kipindi cha leo tukiwa na mgeni wetu hapa, utakwenda kumsikia anajishughulisha na nini ili kusudi mkono uweze kupata kwenda kinywani. Asiyefanya kazi na asile, ikiwezekana afe kabisa. Karibu. Kwa kuanza kipindi chetu, mgeni wetu anajitambulisha na ili tuweze kumfahamu zaidi, anatoka wapi, anapatikana wapi na shughuli anazojishughulisha nazo kwa siku kwa siku. Karibu sana aweze kumsikiliza.
Ndugu wapendwa, kwa majina naitwa Mwalimu na mwinjilisti Vitalis Madu, ni mkazi wa Nzega Tabora, na ninaishi mahali hapa Nzega. Mimi ni mmiliki wa shule ya awali na msingi Cross Power iliyopo katika eneo la Nzega, barabara ya kuelekea Shinyanga mjini.
Kama ilivyo neno la Mungu nasema asiyefanya kazi na asile. Hivi ndivyo mgeni wetu naye anasisitiza kupitia neno la Mungu la asiyefanya kazi asile lilimpa changamoto na kuweza kusababisha aweze kujituma zaidi na kuhakikisha anahakikisha familia yake, yeye mwenyewe anapata mahitaji yake kutokana na kazi anazozifanya.
Kwa mujibu wa maandiko matakatifu kama anavyosema katika Biblia, asiyefanya kazi asile. Neno hili linipelekea nibuni, nifikiri na moja kwa moja nikaazimia kuwekeza na kuanzisha shule ya awali na msingi Cross Power. Katika eneo hilo la asiyefanya kazi asile ndiyo mahali ambapo mimi mwenyewe ninafanya kazi pamoja na watu mbalimbali ambao nimewaajiri, walimu wa professional, wapo wafanyakazi wa maeneo mbalimbali wako mahali hapa kwa ajili ya kupata riziki ya maisha yao. Shule hii ya Cross Power, kama nilivyosema imeajiri wafanyakazi wengi sana, na sasa tuko mahali hapa kwa ajili ya kupata kipato chetu na mahitaji yetu ya kila siku. Tunafanya kazi kwa ajili ya kufundisha, lakini sio kufundisha tu, kulea watoto walio na umri wa kuanzia miaka 3 hadi umri wa miaka 5 kwa maana ya nursery school, lakini vile vile watoto wa awali na msingi nao wako mahali hapa, tunawalea pamoja na kuwafundisha.
Katika kila kazi mafanikio ni sehemu ya kazi hizo. Kwa mpendo wetu mafanikio yake ni yapi? Hapa anatusimulia.
Mojawapo ya mafanikio ya kazi hii ya shule ni kwamba mimi mwenyewe inanisaidia kupata fedha ya kuendeshea maisha yangu ya kila siku, lakini vile vile wafanyakazi wote walioko mahali hapa nao wanapata fedha kwa ajili ya kuendeshea maisha yao. Hii ni sekta binafsi. Kama ambavyo serikali imekuwa ikisisitiza na inatoa kipaumbele sana kwa ajili ya sekta binafsi, kwa sababu ni wadau wanaosaidia kwa ajili ya watu kupata ajira. Wapo walimu ambao wameweza vyuo mahali hapa na wameweza kupata ajira na wanapata malipo yao ya kila siku, ya kila mwezi. Niseme kwamba kazi sio adhabu. Mungu alituamuru tufanye kazi kwa sababu ni baraka. Kwa hiyo na fanikio la pili ni kwamba jamii ya wale watu ambao hawajaenda shule, ambao sio walimu, na wenyewe wanapata mahitaji yao ya kila siku mahali hapa. Wafanyakazi ambao nje ya walimu ambao tumewajiri wakiwemo madereva, lakini vile vile tunaendelea kuongeza katika eneo hilo, wapo wahasibu na wapo wapishi, wapo matroni wanaolea watoto wetu. Hawa wote wanafaidika kwa sababu ya shule hii ya Cross Power.
Kama ilivyo mafanikio katika kazi ya kusekani, hivyo ndivyo changamoto katika kazi pia zinakuwepo. Kwa yeye anapitia changamoto gani?
Changamoto zipo, maana mahali popote pale palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto.
Lakini kubwa kuliko zote na ni ucheleweshaji wa malipo ya ada kwa wazazi wa walezi na wazazi wa wanafunzi. Lakini nyingine ni za kawaida katika uendeshaji wetu wa shule.
Mgeni wetu anatoa wito kwa watu wote kujishughulisha. Nini msisitizo katika wito wake?
Wito wangu, swala la kuwekeza linahitaji uthubutu, na mimi ni walike watu wote wathubutu katika eneo hili la uwekezaji, maana katika kuinvesti kunahitaji uthubutu. Hata mimi mwenyewe ni uthubutu. Kwa hiyo hata wewe rafiki yangu na ndugu yangu unaweza ukaanzisha kampuni kwa kusubutu au kuanzisha shule kwa kusubutu. Na kikubwa zaidi ni kumtegemea Mungu, maana Biblia inasema bila yeye sisi hatuwezi jambo lolote lile. Yeye ndiye anayetuwezesha, na hakuna mafanikio zaidi au uthubutu wa kuanzisha zaidi ya kumtegemea Mungu, maana ni muweza wa mambo yote.
Kwa kumaliza kabisa kipindi chetu cha leo, mgeni wetu Mwalimu Vitalis Maduhu, mwinjilisti huyu, anatoa maelekezo ya mwisho mwisho ili ufahamu shule yake inapatikana wapi na shughuli zake za kila siku zinafanyika wapi na unamfikiaje. Karibu sana aweze kusikia maelekezo yake.
Kama nilivyosema ya kwamba mimi najishughulisha na huduma hii ya kutoa elimu sekta binafsi katika shule ya awali na msingi Cross Power. Shule hii kama nilivyosema ipo Nzega mjini, barabara ya kwenda Shinyanga, na ukiwa unaelekea Shinyanga iko upande wa kulia. Niwakaribishe wazazi wote, niwakaribishe watu wote wa nje ya Nzega na ndani ya Nzega, karibuni sana. Huduma zetu ni nzuri, tuna magari ya kutosha, tuna usafiri mzuri, kuna chakula bora, walimu mahiri wenye uzoefu, lakini vile vile shule yetu inafanya vizuri sana katika kila mwaka kwa matokeo ya kuanzia darasa la 4, na mwaka huu tunategemea kuwa na matokeo ya darasa 7, hivyo tunategemea kuwa shule yetu itafanya vizuri. Na kwa mawasiliano basi unaweza ukatutafuta kwa namba ya simu 0682 29 0606, 0682 29 0606, na karibuni sana.
Asiyefanya kazi na asile, hapa ndipo tamati. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye umefuatilia, na hakika utakuwa umejifunza kitu kutokana na kipindi chetu cha leo. Na mgeni wetu leo ametueleza mengi, ametufundisha mengi, ametutia moyo tufanye kazi ili tuweze kuishi katika maisha yaliyokuwa bora na ya kuweza kumpendeza Mungu. Mungu abariki sana. Ulikuwa nami Musa Joseph the Big One wa MCC katika kipindi cha Asiyefanya Kazi na Asile.
Asiyefanya kazi na asile na afe kabisa.
Asiyefanya kazi na asile.
Rafiki yangu asiyefanya kazi na asile, tafadhali.